Na matarajio yetu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ndiye amenituma nije kukagua na kuona nini kinaendelea saizi hapa, ni kwamba mpaka itakapofika mwishoni mwa mwezi wa pili hadi mwezi wa tatu, ni matumaini yetu jambo hili litaanza kupata ruhusa ya watu kuanza kulitumia. Kwa hivyo ni matumaini yetu kwamba si siku nyingi zijazo tutaanza kuona daraja hili linatumika. Tupo katika hatua za mwisho kabisa za ukamilifu, hasa hususan wa zile mambo mbalimbali za kiusalama na ukamilishaji wenyewe. Na wote tumemsikia Mheshimiwa Rais katika salamu za mwisho wa mwaka za mwaka mpya alipozungumzia kwamba ukamilifu wa daraja la Kigongo Busisi, daraja la JP Magufuli, ni mwezi wa pili mwishoni, na ndivyo mkataba unavyotuelekeza, na yale ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sisi tutafanya kazi hapa usiku na mchana kuhakikisha kwamba maelekezo yale ya kiongozi wetu hayaanguki.
Akikagua mradi huo, Ulega ameonyesha kuridhishwa kwa mradi huo.
Leo niko Kigongo Busisi, niko na wachapakazi wazalendo hawa hapa. Nimeshuhudia daraja la Kigongo Busisi limeshakwisha kufika asilimia 96.4, linaenda mwishoni. Hongereni sana makamando wetu wote ninyi mliochapa kazi hii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, eneo hili la Kigongo Busisi miaka mitatu iliyopita wakati Rais Samia anaingia, karibu miaka minne iliyopita, lilikuwa asilimia 25 tu. Nguzo za ujenzi wa daraja ulikuwa ukipita katika kivuko hazikuwa zikionekana, na wakati huo tayari tulikuwa tumelipa kama nchi bilioni 150 tu, si zaidi ya hapo. Habari njema, mpaka hivi tunavyozungumza sasa hivi hapa, katika hizo asilimia 96 tulizozifika, jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 611 tumezilipa. Ni kazi nzuri na ni kazi ya kipekee. Daraja hili ni kilomita 3. Daraja hili ni daraja refu kuliko daraja lingine lolote Afrika ya Mashariki. Daraja hili litatusevu wa Tanzania kwa umri usiopungua miaka 100. Daraja hili linaenda kuwaokoa Watanzania wanaovuka hapa kwa kutumia masaa mawili, watakwenda kuvuka kwa dakika 5 mpaka dakika 10. Mungu amjalie sana rais wetu, Mungu aijalie sana Tanzania yetu, Mungu amjalie sana kila Mtanzania aliyeshiriki kamilifu katika jambo hili, kwa sababu jambo hili limejengwa na Watanzania sisi sote.
Fredi Seleli, Ishizwe Media.